Karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Ilizikutanisha timu hizi, Simba akishinda 3-1. MK14 Meddie Kagere alifunga mabao mawili. Na timu zote mbili zimeingia uwanjani zikiongozwa na kamishna Khalid Kiwanga kutoka Dar es Salaam. Louis Miquissone kwa mara ya kwanza. Mwamuzi ni Ramadhani Kayoko hapa Dar es Salaam, msaidizi nambari 1 ni Shafi Muhammad. Kikosi cha Simba, pengine watu wengi watatamani kuona maingizo mapya Shiza Ramadhani Kichuya, ama kama mpira Maradona basi Kichuya kona. Mohamed Abdallah Bares akianza na 4-4-2, Nurdin Mohamed akiwa kiungo wa chini, juu yake Hafidh Musa. Wakati Edward Songo mchezaji kiraka huyu anakula mbavu ya kushoto, na huyo ndio Bares, kocha wa zamani wa Tanzania Prisons. Hello Dar es Salaam, karibu sana katika mpambano huu. Hello Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote unakotupata kupitia Azam Max. Karibu sana katika mpambano huu wa VPL, ligi kuu ya Vodacom Tanzania, Simba dhidi ya JKT Tanzania. Utakuwa nami Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi, kukuletea mpambano huu. Louis Miquissone kaanza tu mapema kuwaamsha mashabiki hapa. MK14 Eji anamwekea tena Louis Miquissone, kia kwa kasi sana Damas Makwaya. Edward Songo katika nafasi nzuri sasa, weka mpira na kosa. Nafasi nzuri sana kwa Daniel Lyanga, vitazama hivi, nafasi nzuri sana Louis Miquissone bana, naweka pasi nzuri sasa. MK14 Meddie Kagere kataliwa na Damas Mkwaya, ilikuwa ni pasi sindano ile imechomwa, anapenyeza kwa MK14, ile touch haijakaa vizuri, ya mzima mzima Damas Makwaya yule uko chini kwenda kuruka tena, vaa Meddie Kagere, kwenda kumvaa Meddie Kagere. Haruna Shamte, nyunyiza nzuri kabisa ile, umedondoka mara sahihi. Kichuya Shiza atafanya nini? Anaanza kwa Guardian Michael Kamagi, anapiga cross ile, Kichuya anamimina kona nzuri kabisa, anacheza Patrick Pilo, umedondoka nje pale. Aliweka kona goalkeeper Patrick Mtala kaipaka mafuta hivi. Miquissone anadondosha mpira mara pale. Ehe, kaukwa hatari sasa. Ibrahim Ajibu bao moja tu msimu huu, funga dhidi ya Namungo FC. Edward Songo anakia katikati peke yake hivi, Gandila Shaban Shaban kataliwa, bado ni JKT Tanzania. Edward Songo anamkia Mgandila Shaban. Lianga sasa anaukatia pasi Michael Aidan, weka cross, mpira nje. Ni bao, ni bao kwa JKT Tanzania. Acha tuone hii mpira uko ndani ya kimia. Edward cross ile ambayo imechezwa vizuri kabisa. Bano David Kakolanya na ruhusu bao likifungwa kwa kichwa maridhawa sana na Adamu Umari Adam. Jaribu kumimina mpira mkubwa ule, Migomba na nyiza ile dive na kuondosha. Ifaa Mwinyi Kazimoto achezewa ndivyo sivyo. Tena wa JKT Tanzania, shabiki wa Simba kina dada wale. Patrick Muntari kaanza mbwembwe. Patrick Ametia boko lile. Ibrahim Ajibu. Luis Miquissone katika nafasi. Miquissone bado anamwekea Ibrahim Ajibu tena. Ajibu Ibrahim. Bado Jonas Mkude anaweka sasa Haruna Shamte, weka ndani kule, mpira unadondoka pale. Katamba Edison. Ha! Gadiel Michael wamepotezana na Meddie Kagere. Gadiel Michael yuko ndani kule. Nafasi ile nzuri. Duadi Songwedo. Na mind kwamba mpira wa kutoka. Ajamu Ayena Sultan anamtishambia njoo kama kutama, anaweka pasi nzuri sasa ile. Ugandila. Dosha Sultan ni offside. Hesson Fraga ni mpira wa mwisho katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Half time Simba 0 JKT Tanzania 1. Tukutane kipindi cha pili. Na kandanda imeshaanza, Luis Miquissone akikanyaga pale. Kashaingia Francis Kahata. Francis Kahata. Gadiel Michael, line 2 Kasim Panga anasema ni offside. Kashatoka Kichuya. Meddie Kagere sasa. Cheza shuti jepesi sana kwa goalkeeper Patrick. Gadiel Michael bin Mbaga. Luis Miquissone anamwekea Gadiel Michael nafasi nzuri kwa Simba. Anakata vipa ile Ibrahim Ajibu. Na mnakimbia kama treni hivi. Msio wazito. Ile pressing aliyotaka kufanya ni kama ile dhidi ya Polisi Tanzania. Mwinyi Kazimoto. Kahata. Francis Nyambura anaamua kuiweka kumtafuta Fraga Vieira. Offside kwa mujibu wa line 2 Kasim Panga. Hesson Fraga Vieira licha ya kuweka mpira kambani ni disallowed goal. Francis Kahata, mwamuzi msaidizi namba 2 anasema ni offside. Mpira wakati unapigwa alikuwa onside. Alikuwa onside wakati mpira unatoka mguuni kwa Francis Kahata. Ukiangalia yuko pale Francis Kahata. Kahata anajaribu kuweka ndani kule. Ibrahim Ajib. Kagera alimsetia Ibrahim Ajib, ile volley haikujaa vizuri mguuni. Ujazo wa shuti ilikuwa ni kilo 1 tu pale. Hesson Fraga Vieira. Mpira umeshatua kwa Gadiel Michael Kamagi, acha hii tuone. Kondolewa lelini. Cheza vizuri sana Dan Ruben Lianga Provo. Miquissone Lewis. Unakia Kahata Francis. Penye zile Miquissone. Nipe nikupe. Kahata alichota na kijiko kile kwenye D pale. Luis Miquissone. Enda kukaa Hafidh. Bila shaka msuli umemkataa Songo. Mpira umeshamkuta Dan Ruben Lianga. Jaribu kumtafuta Adam sasa. Cheza Gadiel. Wanapishana tu pale na Beno. Lianga litapu ile. Hawa wamepishana. Beno amemuovertake mwenzie. Huyo. Anza fupi.
Dam Mwinyi Dam Mwamuzi asema free kick. Amechezewa foul Adam, anatoka Herson Furaha. Samuel Kamuntu amechukua nafasi ya Hafidh Musa ambaye ameumia. Michael Aidan Beno anacheza, kuna kuchelewesha hata sekunde. Chama Francis Kahata anokea pembeni huku sasa Gadiel Michael Kamagi jaribu control ndani, yuko ndani John Bocco. Papa John Raphael Bocco yuko ndani. Chama anajaribu kuweka ndani kule, Bocco cheza goalkeeper. Chama mimi na kona ndani kule, John Bocco anadondosha mpira ule. Goalkeeper ameshachomoka, ni foul. Kwenda kumuondosha katika njia Damas Makwaya. MK14 Meddie Kagere yule. Kadi njano natoka Gadiel Michael. Chama watafanya nini Simba? Chama anajaribu kuingia, anaongea katika njia ile MK14. Jaribu kwenda Chama, akamwekea Kagere, akakutana na Edson Katamba. Anokea sasa Gadiel Michael Kahata anapenyezea sasa Meddie Kagere MK14. Jaribu kuweka ndani katika nafasi, John Bocco anagusa mpira ule, yupo chini goalkeeper Patrick Muntari. JKT Tanzania. Na hili ndio ilikuwa foul ya Gadiel Michael Kamagi. Mwamuzi ameenda pale kama anamuonya kwamba vipi. Mabadiliko sasa kwa goalkeeper Abdul Rahman Mohamed anaingia kwa ajili ya kupiga free kick. Michael Aidan jaribu kuweka ndani kule, cheza Beno. Mpira uko ndani ya uwanja bado. Haruna Ramadhan Shamte mimina ndani kule, cheza goalkeeper Abdul Rahman Mohamed. Haruna Shamte anaokea Lianga, anapita nao Wawa. Wawa anaamua kwenda mwenyewe. Pascal anamwekea pasi nzuri sasa Luis Miquissone. Chama Clatous, mpira unamponyoka bado Kahata. Gadiel Michael. Oh! Kona. Au mwamuzi kama tofauti. Gadiel Michael aliwekewa na Chama. Kahata ule. Inaonekana mwamuzi anasema hakugusa. Ni Pascal Wawa Sultan anamwekea Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Anaweka ndani kule, anaunasa Damas Makwaya, safi burudani. Anamwekea Luis Miquissone. Francis Kahata. MK14 anatafutwa John Bocco katika nafasi ile, John Bocco offside. Kwa mujibu wa Lantu Kasim Mpanga ni offside.
Cha Chama. Chama Clatous ameshapita. Chama anajaribu kuinyunyiza ndani kule, nafasi inapotea ile. Meddie Kagere. Na ile Meddie Kagere anakosa. Chama litap mpira. Meddie Kagere timing yake alichelewa kwenda juu. Mnyama atafanya nini katika dakika 5 za nyongeza? Mix anaweka pasi nzuri sasa kwa Francis Kahata. Weka ndani kule, wanacheza vizuri kabisa walinzi wale. Mpira uko pale pale. Cheza Abdul Rahman Mohamed, goalkeeper. Ni Mkude. Chama. Ngoma imepotea ile. Acha tuone kama atatumia nafasi. Shabani weka ndani kule, nafasi imedondoka. Omar. Hey. Miquissone. Haruna Shamte cheza vizuri. Mwinyi Adam anaondosha Nation. Bila shaka kwa Simba dakika zilizobaki hesabu zao ni kusawazisha, labda wapate sare, maana ndio kilichopo mbele yao. Serge Pascal Wawa, na bila shaka matumaini wanayo, labda acha tuone itakuwaje. MK14 kona, Francis Kahata yuko pale, anamimina ndani kule, mpira umedondoka mahala safi kabisa, anachelewa Kahata, anaweka mguu, anaipenyeza nafasi nzuri sasa, ile cheza goalkeeper Abdul Rahman Mohamed alifyatuka kule kama risasi. Beno David hana na sekunde za kupoteza. Oh, Simba anapoteza mechi. Simba kwa mara ya pili msimu huu wanalala kupeleka machungu kwa Steven van der Broek. Mechi 20 Simba wameshacheza. Mashabiki wa Simba bado hawaamini kile ambacho wamekiona na kilichotokea hapa. Simba Sports Club amepoteza mechi ya pili msimu huu. Wanaendelea kujadiliana hapa kwa ukali kidogo. JKT Tanzania wamenyamazisha Dar es Salaam. Simba 0 JKT Tanzania 1.
Mashabiki. Lakini angalia nyuso za mashabiki wa Simba, nyuso zao leo hii jinsi zilivyo, lakini angalia pia wakongwe wenye timu, unamwona pale yuko Asano, lakini angalia mashabiki wanavyolalamikiana. Yani kuna expression tofauti katika sura za mashabiki pamoja na wale wanachama, wengine pia ni viongozi.